Anasema ni shifaun wa rahma, kwamba ni tiba, na tiba hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuna maradhi ama kuna ugonjwa wa miili, kama kuna ugonjwa wa shahawat, matamanio, kuna ugonjwa wa wasiwasi, kuna ugonjwa wa itikadi. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka tiba yake katika hii Qur-aani. Kama tunavyojua katika hadithi ya Abu Hamza Anas ibn Malik radiyallahu anhu, akitusimulia hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, akitueleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma baadhi ya masahaba wakaenda katika ile safari yao, wakaingia katika kijiji, wakanyimwa usaidizi wa aina yoyote, na katika ile hali wamejitenga na kile kijiji, wakafuatwa na baadhi ya watu wakawaeleza, mfalme wetu, kiongozi wetu ameumwa na anataka tiba. Wakaenda wakamsomea Suratul Fatiha na akasimama kana kwamba hakuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Abu Sa'id al-Khudri na wenzake, mlijua vipi kwamba hii ndio dawa ama hii ni dawa? Kwamba tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni dawa, hii Qur-aani ni dawa kwetu sisi, na yatufaa sisi kuichukua dawa hii, tiba hii na rahma hii kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur-aani aya anatueleza kadhulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj, kwamba mtu ambaye hana uongozi wa Qur-aani, hajapata uongofu kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ni kama mtu ambaye yuko ndani ya bahari. Bahari haina jua, kwa hivyo haina mwangaza. Ikiwa haina mwangaza, na kule ndani zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuna giza kiasi kwamba mtu akinyosha mkono wake, hata mkono wake hawezi kuuona kwa sababu ya giza linalopatikana katika bahari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu ni mfano anatutolea, anatueleza kwamba na yeyote ambaye hatomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala nuru, basi hatokuwa na nuru yoyote. Yeyote ambaye hana nuru ya Qur-aani, basi yeye ni kama mtu yuko ndani ya bahari, bahari giza, na giza lenyewe hawezi kupata nuru isipokuwa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni hii Qur-aani. Kama vile vile tukiangalia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia hiki kitabu, mfano anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu hiki kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia? Anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekuteremshia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wafuasi wake mimi na wewe. Anzalnahu ilaika mubarakun, hiki kitabu kina baraka ndani yake. Liyadabbaru ayatihi, ili waweze kukizingatia kitabu chenyewe. Liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kupata masomo ndani yake. Ulul albab, wenye busara, wenye kufikiria, wenye kuzingatia, waweze kupata manufaa kutokana na hii Qur-aani. Kwa hivyo Qur-aani haikuwa ni ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tuweze kujifariji tu kwamba mtu anasoma kama vile unavyosoma gazeti la, lakini ni kitabu ametuteremshia tukizingatie. Na hapa insha Allah Ta'ala, baada ya mwezi Ramadhani, mwezi wa Qur-aani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano akisema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hakika tumeiteremsha hii Qur-aani katika usiku wa Al-Qadr, Lailatul Qadr, na aya nyingi ambazo zinaonyesha uhusiano mkubwa baina ya mwezi wa Ramadhani na hii Qur-aani. Pengine tukiulizana mimi na wewe, kwa nini tuzungumzie jinsi ya kuifahamu, kuielewa, kuizingatia hii Qur-aani, ni kuwa pengine kuna baadhi yetu baada ya mwezi Ramadhani hajawahi kusoma Qur-aani, hasa muda wa sasa janga la corona. Kuna wengi ambao kwa sababu hawaendi msikitini, hakuna sala ya Ijumaa. Kwa hivyo imekuwa ni dhiki ama imekuwa pengine ni uzito kwao kuisoma hii Qur-aani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia hii Qur-aani ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, yafaa tuendelee kuisoma na kuizingatia. Sasa yeyote ambaye tuko mwezi wa Dhul-Qa'da, Ramadhani imepita, mwezi mmoja umepita, ni wangapi wamehitimisha mara moja au mara mbili au mara tatu baada ya mwezi wa Ramadhani? Na walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim kwamba wakisoma hii Qur-aani usiku na mchana, kiasi wanasema yule ambaye yani ni mtu ni mughaffal, ameghafilika, ni yule ambaye anaisoma hii Qur-aani mara moja kwa mwezi. Na wengi wetu ni wale ambao wameweka nia ya kuisoma mara moja kwa mwezi. Hawa miongoni mwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni mughaffalina, walioghafilika. Aliye simama imara na hii Qur-aani ni yule ambaye anaisoma hii Qur-aani mara moja kwa siku tatu, mara moja kwa siku 7, mara moja kwa siku 10, kwamba huyu ndio mtu ambaye alhamdulillah yuko hai na ile Qur-aani. Lakini mimi na wewe miongoni mwa Waislamu wengi ni wale ambao wameghafilika kama mimi na wewe ambaye anaisoma mara moja kwa mwezi. Kama vile vile tukiangalia katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatueleza inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qur-aani inamuongoza mja kwa zile njia zilizo bora zaidi, mifumo iliyo bora zaidi, tiba iliyo bora zaidi. Kila kitu ambacho inatufunza Qur-aani basi ndiyo bora zaidi kuliko jinsi unavyoweza kufikiria wewe mwenyewe kwa yani mazingatio yako au akili yako ambayo ni finyu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiangalia katika Qur-aani anatuuliza, na kutuuliza huku ni kwamba anatukemea, anauliza afalam yadabbaru alqur'ana am jaahum ma lam yati abaahum alawwalin, kwamba watu mbona hawaizingatii Qur-aani, kwani nyoyo zao zina kufuli au zina vizuizi ambavyo vinawazuia wao kuizingatia hii Qur-aani au kuisoma hii Qur-aani, ama imewafikia jambo ambalo halikuwafikia wazee wao waliowatangulia. Na haya ni makemeo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wana hii Qur-aani na hawaizingatii, au watu wa Makka kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kilio cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kilio miongoni mwa vilio vyake itakuwa kwamba umma wangu au kaumu yangu au ulionituma kwao, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameigura hii Qur-aani. Na tukipata wasaa tunaweza kuangalia ni vipi watu wanaigura hii Qur-aani, lakini kwa sasa tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea wale ambao hawaizingatii hii Qur-aani, kwamba wako nayo ni mfano wa punda ambaye amebeba vitu vya thamani lakini hafaidiki na kile ambacho amekibeba katika mgongo wake. Jinsi ya sisi kuweza kuizingatia hii Qur-aani. Baada ya utangulizi huu kuangalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia hii Qur-aani tuweze kuisoma, tuweze kuizingatia, tuweze kupata masomo ndani yake. Je, ni njia zipi ambazo insha Allahu Ta'ala mtu akizifata anaweza kuizingatia hii Qur-aani na akafaidika na hii Qur-aani? Moja katika hizi njia au mbinu za kuzingatia hii Qur-aani, kwanza kabisa ni mtu awe anafahamu au amuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fahamu ya kuwa hii ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur-aani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima akitaka kuifahamu hii Qur-aani kwanza awe na at-tahliya wa at-takhliya. Tahliya kwamba ajipambe na sifa nzuri, sifa za imani, na ajiweke mbali na yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fawaid anatutolea mfano, anatueleza ya kuwa na hili ni katika mambo ambayo tunaweza kuyazingatia au faida ya kuizingatia hii Qur-aani. Anasema kuwa baina ya mtu kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ni ipi ina thawabu zaidi kuliko nyingine? Asema ukiamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile ambacho amekuamrisha ukifanye, basi ni kitu ambacho au ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaka mahususi kutoka kwako. Akikuamrisha usali, anataka wewe usali, na ile sala usipoisali inakuwa ni makemeo makubwa. Na ukiangalia kinyume kwamba kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, msingi wake ni kuwa kitakudhoofisha wewe au kitakuzuia wewe kufanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Kwa hivyo baina ya mambo haya mawili, kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisha na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza, kile ambacho kina manufaa zaidi au kina thawabu zaidi ni kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Na mfano mzuri ambao anautoa ni kuwa ukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Iblis kwa jambo asujudu, faaba wastakbara, akakataa na akafanya kiburi, mwisho wake ikawa motoni milele. Kinyume Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa taslim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkataza asile tunda fulani, lakini kwa imma udhaifu wake au matamanio au akawa ni mwenye kufanya kile ambacho alikifanya, na mwisho wake akaomba msamaha au Mwenyezi Mungu akamwafikisha akaomba msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Kwa hivyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tujibidishe sana kuyafanya, kwa sababu ni mambo yamekusudiwa kwa dhati. Yani Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kuzingatia hii Qur-aani, ni jambo ambalo amelikusudia kwa dhati lenyewe kwamba kuzingatia, tuzingatie hii Qur-aani. Na miongoni mwa faida zake kwamba kule kuzingatia itatuongeza sisi imani insha Allahu Ta'ala. Moja ya mambo ambayo yatatusaidia sisi kuizingatia hii Qur-aani ni uchaji Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Mola wenu, basi mkimcha Mola wenu, wa yuallimukumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisheni. Taqwa, neno ambalo tunalijua, uchaji Mungu, pengine tunasema kumuogopa Mungu au kumtii Mwenyezi Mungu na kadhalika. Al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu analifasiri neno taqwa akisema ni al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawm ar-rahil, kwamba taqwa maana yake ni kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya mambo kulingana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kukinai kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria na kujiandaa kwa siku ambayo utaondoka katika ardhi hii au siku ambayo utakumbana na Mola wako. Na kama walivyokuwa wakisema salafuna salih, waliotutangulia wema, man mata faqad qamat qiyamatuhu, yeyote ambaye amekufa basi kiyama chake kimesimama. Kwa hivyo kujiandaa liyaumi rahil ni kujiandaa kwa siku ambayo utaondoka katika ardhi hii, kama anavyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, kama mtamuogopa, mtamtii Mola wenu, Mola wenu atawajalia furqanan, kwamba atawajalia uweza wa kuweza kupambanua baina ya haki na batil. Atawajalia nyinyi uweza wa kuwa na ile nuru ya kupambanua yale ambayo yanawafaidisheni na yale ambayo yanawadhuru. Na salafuna salih wana msemo mzuri ambayo yatakana tuzingatie. Asema mjuzi si yule anaweza kupambanua baina ya kheri na shari. Yule mtu mjuzi au mwenye busara au mwenye akili si yule ambaye anaweza kupambanua baina ya kheri na shari, bali yule mjuzi, yule hodari ni yule anaweza kupambanua Baina ya kheri mbili ipi ndiyo bora zaidi, na baina ya shari mbili ipi ndiyo shari zaidi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tukimcha atatujalia sisi ule uweza ambao tumeuzungumzia insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza na jambo la msingi la kutuwezesha sisi kuifahamu hii Qur-aani ni uchaji Mungu. Kila wakati unataka kuisoma hii Qur-aani, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa anasema, idha sami'tum ya ayyuhalladhina amanu, pindi mtakaposikia au kukumbana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, basi tegeni masikio au kuweni tayari, simamini wima na muwe tayari, kwani mko baina ya mambo mawili. Jambo la kwanza, imma Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalingania katika jambo la kheri, nia yenu yatakikana iwe lolote ambalo nitakumbana nalo, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi niko tayari kuipokea na kuitekeleza ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khiari ya pili ni imma Mwenyezi Mungu anawatahadharisheni na jambo ambalo na madhara fulani, kwa hivyo uwe uko tayari kujiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati unaisoma hii Qur-aani una nia mbili: amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sam'an wa ta'an, niko tayari kuikubali, kuitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khiari ya pili ni kuwa na uko tayari utakumbana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utajiweka mbali na yale makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni uchaji Mungu, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mkimuogopa Mwenyezi Mungu, mkimtii Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia zile siri na ile miujiza na kuweza kuifahamu hii Qur-aani. Jambo la pili miongoni mwa mbinu au njia ambazo zitatuwezesha sisi kuifahamu na kuizingatia hii Qur-aani ni kule kutambua au tukumbuke utukufu wa hii Qur-aani, kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi bila ya hii Qur-aani sisi ni maiti. Sisi bila hii Qur-aani tumeangamia. Sisi bila ya hii Qur-aani ni vipofu. Sisi bila ya hii Qur-aani ni viziwi. Hatuna uhai isipokuwa kupitia hii Qur-aani. Kwa hivyo tuweze kuona ule utukufu wa Qur-aani hii. Ukiona baadhi ya jinsia au baadhi ya watu huwa wanaiheshimu hii Qur-aani, kwamba mtu akiishika hii Qur-aani akaibusu au akaiweka mahali kwa heshima, hii ni vizuri, lakini heshima ya Qur-aani ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kuiheshimu hii Qur-aani, kwanza tunatambua haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati tunaisoma hii Qur-aani kwamba tunazingatia ule utukufu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatueleza Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, waliotutangulia waliichukua hii Qur-aani ni mfano wa nyaraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni barua kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wamesimama usiku kucha wakiizingatia hii Qur-aani na mchana kutwa wakiisoma hii Qur-aani. Kwa hivyo wakaichukua kwa ule uzito kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaizingatia hii Qur-aani. Kama vile vile kwamba vipi mtu atakuwa hayazingatii kwamba haya ni matamshi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno yenyewe asiyape uzito ambao yanafaa kupawa, isipokuwa atakuwa ameidharau ile Qur-aani au ameitweza ile Qur-aani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hakika ya waumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu, huingiwa na uoga, wakitajiwa Mwenyezi Mungu wananyenyekea.
Wanarudi nyuma. Sio kama mimi na wewe, mtu akiambiwa Mwenyezi Mungu amesema ataleta lakini 100 au ataleta lakini kadha au ataleta mambo yake. Akiambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na uoga, huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwaongeza wao imani. Kwa nini? Kwa sababu walinyenyekea. Kwanza akitajwa Mwenyezi Mungu wananyenyekea, hawana kiburi, kwamba hawapi mgongo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wananyenyekea. Na kwa sababu ya kunyenyekea kwao kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anawazidishia zile imani zao. Kwa hivyo tumeona jambo la kwanza ni kule kuwa na uchaji Mungu. Jambo la pili, chukue hii Qur-aani kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyape ule uzito wake, kama anavyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan, Allah ametuteremshia sisi bora ya maneno, bora ya hadithi, kitaban mutashabihan, kitabu ambacho aya zake zinashabihiana au zinarudiana, kwamba akitaja mfano kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wat taslim katika sura hii, atarudia tena katika sura nyingine. Kwa hivyo ayat kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, kwamba na aya hizi au sura hizi kuna sura ambazo ni mathani, kuna zile sura ndefu ndefu, kuna sura zile fupi, kuna aya za ahkam, kuna aya za visa na mengi ambayo yanapatikana katika aya katika Qur-aani, zinabashiria, zinazungumzia aya za mambo yaliyotokea hapo awali. Asema taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, watu wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ngozi zao kwamba ni tuseme kwa jumla kwamba zinababaika ama zinaingiwa na uoga. Yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha zile nafsi zao na ile miili yao hunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika huda Allah, huu ndio uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi bihi man yasha, anawaongoza wale ambao amewachagua, wale ambao anawataka. Wa man yudlilillah, na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atamwacha katika upotevu wake, fama lahu min had, basi hana wa kumuongoza, hana wa kumuongoza. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, tutoa mfano tu. Umar bin Khattab radiyallahu anhu alikuwa anasema, mimi sibebi ham, yani sibebi uzito wa majibu ya dua, kwamba mimi Mwenyezi Mungu akiniafikisha ni muombe, basi alhamdulillah nishapata tawfiq pale, sina yani fikra Mwenyezi Mungu atanipa au hatonipa, atakubali au hatokubali, kwa sababu akishaniafikisha insha Allah Taala ameniafikisha na yeye ndio atanikubalia. Kama hivi hivi, fama lahu min had, yeyote ambaye hana uongofu wa Qur-aani basi hana yeyote wa kumuongoza. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu akitujalia, akituwafikisha kuisoma na kuizingatia, basi insha Allah Taala pia vile vile tutapata ule uongofu, kama anavyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, wale ambao wanachukua uzito hii Qur-aani, kwamba tunaona wale ambao wanaathirika kwa kuchukua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hata miili yao inabadilika wakati wanaisoma hii Qur-aani, miili yao inafahamu kwamba wanayasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawawi ni wenye kuzungumza mambo ya kipuzi wakati wanasoma Qur-aani, au kuketi katika kikao au kuketi kikao ambacho hakionyeshi wanatukuza, wanaheshimu hii Qur-aani, kwamba hata nafsi zao zinaonyesha heshima na utukufu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo mawili, jambo la kwanza takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili kuchukua hii Qur-aani na kwa heshima yake, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni watu kuyachukua au kuchukua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hii Qur-aani kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzungumzia wewe mwenyewe moja kwa moja. Wakati unakumbana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu, mfano kwamba aya hii uichukue na aya zote katika Qur-aani Mwenyezi Mungu anakuzungumzia wewe mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake. Aya hii inanizungumzia mimi mwenyewe moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananizungumzia mimi, ananiamrisha nimtii yeye na ananiamrisha mimi nimtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi tutaweza kufaidika na hii Qur-aani kwamba hizi aya hazimzungumzii fulani wala hazimzungumzii fulani, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ananizungumzia mimi moja kwa moja. Na hivi tutaweza kufaidika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati tunaisoma hii Qur-aani, au yale masomo au yale mazingatio ambayo tunayapata kutokana na hii Qur-aani ni kwa sababu ya kuiadhimisha, kuitukuza, kuiheshimu hii Qur-aani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ananieleza nini mimi, kama tulivyotanguliza kauli ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ambaye anasema kuwa wakati unaisoma hii Qur-aani kuwe tayari, kwani wewe uko baina ya mambo mawili, ima Mwenyezi Mungu anakuita katika kheri au anakutahadharisha na shari fulani. Kwa hivyo wakati unaisoma hii Qur-aani kwamba ukumbuke haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotanguliza pia vile vile kwamba Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema waliotutangulia walichukua hizi ni kama nyaraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa ni wenye kusimama au kutumia au kutenga wakati usiku kuizingatia hii Qur-aani na mchana kuweza kuishughulikia hii Qur-aani. Jambo la nne au mbinu ya nne ya kuweza kuizingatia hii Qur-aani au jinsi tunaweza kufaidika na hii Qur-aani ni kuangalia, au miongoni mwa haya mambo ni kuwa Qur-aani ina miujiza, Qur-aani ina siri zake, Qur-aani ina hazina mbalimbali ambazo insha Allah Taala tukiweza kuzizingatia au tukiweza kuisoma tutaweza kuchota katika ile hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kupata ile miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka pale, tutaweza kupata fahamu ya kina katika hii Qur-aani. Na hazina hizi, miujiza hii na siri hizi hazipatikani katika vitabu vya tafsiri peke yake au ilivyofasiriwa peke yake, bali ikiwa ile aya, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakubali, basi ile siri au ile hazina au ile miujiza inaendelea mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairithi hii ardhi na vilivyomo katika ardhi hii. Na haya yote hayawezi kupatikana au mtu hawezi kupata ile hazina au kufaidika na hii hazina mpaka awe ni mtu atayazingatia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atazingatia hii aya inasema hivi, mwanzo wake unaanza hivi, mwisho wake umekwenda hivi. Kwa nini Mwenyezi Mungu atamke neno hili au atumie neno hili na asitumie neno lingine? Kwa nini? Kila ukiweza kujiuliza utaweza kupata zile siri za hii Qur-aani na ile miujiza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika hii Qur-aani. Bila shaka lazima ile fahamu ambayo tutaipata kama alivyokuwa akisema Sheikh Atiyah rahimahullahu ta'ala, ukipata fahamu yoyote wakati unasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya haraka uangalie kama kuna yule aliyekutangulia wewe na fahamu uliyoifahamu wewe kutokana na aya au kutokana na hadithi.
Ikiwa kuna wale ambao walikutangulia, basi mhimidi, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekuwafikia, amekufunulia, amekupa nuru ukaweza kufikia siri au fahamu ambayo haukuwa nayo. Na ikiwa ni kitu ambacho ni kinyume na yale ambayo wametangulia kuyafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itupilie mbali ile fahamu yako ikiwa inakwenda kinyume na matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na fahamu za waliotutangulia, basi itupilie mbali. Lakini ikiwa inakubaliana na fahamu waliokuwa nayo na inakubaliana na maneno au matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya ambazo pengine ningependa kuzitaja kwa haraka haraka ili tuone jinsi baadhi ya watu wanafahamu au wanafaidika na aya mbalimbali na mazingatiwa, hata kwa mtu ambaye anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale mazingatio ambayo anayapata kutokana na Qur-aani huenda yakambadilisha mui kuwa mwema, yakambadilisha mtu muovu akawa ni mwenye kuongoka. Mmoja katika ulama na walimu wa al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, ambaye tunamjua kama Imam Muslim, ambaye ameandika kitabu cha Sahih Muslim. Mmoja katika mashehe wake au waliomfunza yeye, alikuwa ni kabla ya kuongoka kwake alikuwa ni mtu ambaye si mtu mzuri. Alikuwa akisimama barabarani akiwasubiri wasafiri na akiwaibia. Siku moja amekwenda katika shughuli zake za usiku, anatafuta wateja, akawa ni mwenye kuingia katika gofu, akawa ni mwenye kusubiri katika lile gofu, anajificha katika lile gofu. Bahati nzuri au bahati mbaya, wakaja wasafiri wawili wakaingia katika lile gofu, wanazungumza baina yao kwamba usiku umekuwa mwingi, wacha tujifiche hapa mpaka alfajiri tuendelee na safari yetu. Wajua kuna kijana yule Iyad, huyu si kijana mzuri, yani kwamba hata sifa zake zilikuwa zinajulikana, si kijana mzuri, na watu wanamjua kwa sifa hii kwamba anaweza kutuvizia, anaweza kutupora na kadhalika. Aliposikia haya kwanza akajirudi kwamba yani mimi ni mtu mbaya kiasi inazungumzwa na watu kadha wa kadha wananiogopa. Wakawa katika ile hali yao ya kujificha pale, mmoja wao akasema wacha tusali qiyamul layl, tusali at-tahajjud. Bahati nzuri au bahati mbaya, na bahati nzuri insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akajalia miongoni mwa sura ambazo alizisoma ni suratu Al-Hadid, aya ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum. Aliposikia aya hii na tafsiri ya aya hii, Turjumanul Quran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuiteremsha hii Qur-aani alitupa sisi miezi kadhaa, kisha akatuuliza kama alivyotuuliza katika aya hii kwamba alam ya'ni lilladhina amanu, je, haujafika wakati kwa wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, waingiwe na uoga, waingiwe na khushu', wamuogope na wampende Mwenyezi Mungu na wamnyenyekee Mwenyezi Mungu, wamtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini wamtii Mwenyezi Mungu? Lima nazala, kwa kile ambacho amewateremshia hii Qur-aani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasiwe au wasijifananishe na wale ambao waliteremshiwa kitabu kabla yao, Manasara na Mayahudi, ukawa muda ni mrefu umepita, kwamba innahum yarawnahu ba'ida, wanaona hiki kiyama kiko mbali, wanarahu qariba, na kiyama kiko karibu, kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya alikuwa akiwaeleza masahaba ili kuingiza imani au kuwatia imani na kuwatia hofu ya siku ya kiyama na kiyama kusimama. Akiwaeleza mfano, anapita anawakuta watu wanaezeka nyumba, anawaambia kwamba sioni kwamba mtamaliza hii nyumba kabla kiyama hakijasimama. Au katika hadhara, muhadhara, anazungumza na watu anasema hato kuwa mtu mzima huyu, kwamba anaashiria mtoto, ila kiyama kitakuwa kishasimama. Hii yote ni shauq, alikuwa anawahimiza kwamba waweke kiyama karibu na wao, kwamba kiyama kinaweza kutokea wakati wowote, na ni kuwahimiza ili mtu asiwe na itikal, asione kwamba haya ni mambo yatakuja siku za usoni baadaye, ama ni pengine tutakufa miaka na wengine watakuja na wengine na wengine, ndio kiyama kitasimama. Haya yote Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza kwamba wawe katika macho yao wanaona kiyama, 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 kuliko kudidimia katika masala ya kilimwengu. Sasa katika aya hii asema faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, kwamba hawa Mayahudi na Manasara nyoyo zao zikawa ngumu na wakamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposikia aya hii, angalia mazingatio. Ukiizingatia hii Qur-aani, aliposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alisimama na akabubujikwa na machozi akasema, laqad ana ya Rabb, laqad ana ya Rabb, laqad ana ya Rabb, wallahi umefika Mola wangu, umefika wakati, umefika wakati. Kwa nini aseme hivi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza alam yani lilladhina amanu, je, haujafika wakati? Akasema wakati umefika. Akajizuia pale mpaka alfajiri kulipoadhiniwa, akaelekea msikitini, na ikawa ndiyo siku ya kubadilika kwake, akawa ni mja mwema insha Allah taala. Kwa hivyo tunaona mazingatio ya Qur-aani. Sisi tukiizingatia Qur-aani, wallahi hata tukiteleza tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika aya. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, nafikira katika aya ya 10 Suratul Mulk, asema waqalu, masikitiko makubwa siku ya Kiyama, masikitiko makubwa siku ya Kiyama ya watu ambao wako motoni itakuwa waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wallahi tungekuwa sisi ni wenye kusikia, tungekuwa sisi ni wenye kufikiria, hatungekuwa miongoni mwa watu wa motoni. Subhanallah. Leo ni mangapi ambayo tumeyasikia mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqalu law kunna nasma'u, kwamba tumesikia sisi, lakini kusikia kwetu hakukutunufaisha chochote, au tukaidhika tukapata masomo na mawaidha kutokana na yale ambayo tunayaona na yale ambayo tunayajua, hatungekuwa miongoni mwa watu wa motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza makana hadithan yuftara, ili yale yote ambayo ametusimulia katika Qur-aani si hadithi tu anatusimulia tujifariji na tujue kwamba kulikuwa na Musa, kulikuwa na Firaun, kulikuwa na Haman, kulikuwa, lakini tuweze kupata masomo au naaqilu, tuweze kutumia akili, tusiwe miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hivyo tunaona jinsi watu walifahamu au watu wakifahamu hii Qur-aani wanaongoka insha Allah Taala. Na ndivyo hivi hivi tukirudi kauli ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, maadamu mimi na wewe hatuijui lugha ya Qur-aani, yatupasa sisi tutenge wakati tutasoma hii Qur-aani kwa madhumuni ya kuweza kupata zile thawabu kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi kwamba yeyote ambaye ataisoma hii Qur-aani kila herufi ana thawabu 10. Upande wa pili yatakikana tuweze kuzingatia, kwa sababu hatuelewi Qur-aani kwa lugha ya Qur-aani, tuisome kwa lugha ambayo tutaifahamu, iwe ni lugha ya Kiswahili au lugha ya Kizungu au lugha nyingine, tafsiri yake tuweze kuizingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Sasa hapa Tumeona mambo manne takriban au mbinu au njia nne ambazo zitatuwezesha sisi kuweza kuizingatia hii Qur-aani. Na bila ya kuzingatia hii Qur-aani au kuifahamu hii Qur-aani, basi sisi tutakuwa kalhumur au kalhimar, tutakuwa sisi kama ni punda ambaye amebeba mzigo wa thamani na hajui ile thamani ya kile ambacho amekibeba. Mbinu ya tano ambayo insha Allahu Taala itatuwezesha sisi kuweza kufaidika na hii Qur-aani ni wakati mtu anaisoma hii Qur-aani awe ataikariri kwa wingi, na ikiwa aya imekugusa au umepata mshtuko au fahamu ya aya uweze kuikariri, kwani hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akisoma hii Qur-aani mara nyingine ataisoma aya moja, mara mbili, mara tatu, hata zaidi ya mara 100. Na tuweze kuangalia Abu Dharr radhiyallahu anhu anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama usiku kucha akisoma aya moja peke yake, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku kucha anaisoma aya moja peke yake kama alivyotusimulia Imam an-Nasai rahimahullahu ta'ala, asema in tu'adhibhum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma hii aya, Mwenyezi Mungu ama Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wat taslim anasema ukiwaadhibu, in tu'adhibhum fa innahum ibadu, ukiwaadhibu basi hawa ni waja wako, hii ni milki yako, unafanya tatasarrafu fihim kaifa shi'ta, una haki ya kufanya lolote utakalo kwa milki yako, mtu haulizwi milki yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum, na ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, kwani wewe ni Al-Aziz Al-Hakim, kwamba mwenye uweza na hakimu. Aya hii asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma usiku kucha akikariri hii peke yake, kwamba baada ya suratul Fatiha anaisoma aya hii, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anaikariri. Kwa nini? Kwa sababu ya yale masomo anaulizwa kwamba lile somo ambalo analipata hapa hivi, na mimi na wewe tukizingatia aya kama hii tunaona ule uzito wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitusimulia kauli ya Isa alayhi wala nabiyina afdalus salati wat taslim, kwamba ukiwaadhibu hawa ni waja wako. Mwenyezi Mungu akimwadhibu hata mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ni mja wake, ana haki ya kumwadhibu licha ya kuwa ameyafanya mengi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe ambaye tunamuasi mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, akituadhibu hatuwezi kumrudi au kukasirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ibadu, sisi ni waja wake, na akitusamehe basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Azizu Al-Hakim, kwamba ni mwingi wa kusamehe pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile tunaona baadhi ya salafu na salih, mmoja Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, na yeye amesimama usiku kucha akisoma aya moja peke yake, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha laghafurun rahim, kwamba ukijaribu kuziorodhesha au kuzihisabu zile neema za Mwenyezi Mungu ambazo amekujalia, basi hauwezi kuziorodhesha wala kuzihisabu, ni nyingi hazina mfano, ni nyingi hazina mfano neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe kujaliwa katika ardhi hii ni moja katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Aliposimama usiku kucha akiisoma aya hii, akaulizwa, mbona umeisoma aya moja peke yake? Akasema, hakuna jicho ambalo linafumba na kufumbua isipokuwa linaona neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na zile ambazo hatuzijui, neema za Mwenyezi Mungu ambazo hatuzijui ni nyingi zaidi kuliko zile ambazo tunaziona. Subhanallah. Kuzingatia na lile somo linapatikana kwa mtu kuzingatia mpaka anaziona neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na anazifahamu na kuzielewa na kukiri hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata inamfanya kuwa na uoga wa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu la Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alijiwa na mtu akamwambia kwamba mimi ningependa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo alimueleza kwamba kama unataka kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza ondoa neema zote ambazo amekujalia wewe, kisha umuasi Mwenyezi Mungu. Akasema, vipi nitaziondoa na mimi mwenyewe ni miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia, basi anta lalaimun, wewe ni mtu muovu, Mwenyezi Mungu akuneemeshe kisha utumie zile neema zake kumuasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Waarabu, sammin kalbaka yakulak, kwamba mnenepeshe mbwa wako atakudhuru. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha kwa neema zote. Kama ni uzuri, mashallah, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urembo uko nao ni kutoka ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali ambayo amekujalia ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utumie nguvu hizi, urembo huu na mali hii kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huoni jinsi wewe ni muovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukiziangalia, ukijaribu kuzihisabu hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauwezi kuzihisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaona jinsi watu wanazizingatia na kule kuzikariri, kwamba kila ukikariri inamakinisha lile somo katika nafsi yako, inathibitisha hili somo na hii neema ama ule ufahamu na yale mazingatio katika nafsi yako, kiasi hata kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni uzito, kama anavyotueleza Tamimu Dari rahimahullahu ta'ala, anatusimulia kwamba wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam au Tamimu Dari yeye mwenyewe kwamba alisimama na aya hii usiku kucha, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, wale ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, wanadhania an naj'alahum kalladhina amanu, kwamba tutawafanya wao na wale ambao wameamini wako sawa sawa, kwamba wataneemeka na mwisho wao utakuwa ni sawa vile vile, waamilu salihati sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwamba je, wale ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu wanadhania watakuwa sawa na wale ambao wameamini, na si kuamini peke yake, wameamini na wakatenda matendo mema, wakatenda ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadhania wote watakuwa sawa, wale muasi Mwenyezi Mungu wakamkufuru Mwenyezi Mungu wawe sawa na wale muamini na wakatenda ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadhania watakuwa sawa, uhai wao na kifo chao kitakuwa sawa. Saa ma yahkumun, ovu la lile ambalo wanadhania ovu, kwamba haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie maisha na kifo chao kiwe sawa wale ambao wamemkufuru na wakamuasi, iwe wako sawa sawa na wale ambao wamemwamini na wakamwabudu au wakamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema kwamba alimuona Tamimu Dari anasema kwamba alimuona mmoja katika masahaba kwamba akiisoma aya hii katika sala yake usiku kucha, anaisoma aya hii peke yake na mazingatio ambayo anayapata kutokana na aya kama hii. Na bila shaka hata wakati tunasikia simulizi kama hizi au hadithi kama hizi au athari kama hizi, bila shaka zinatugusa na zinatuachia athari nzuri katika nafsi zetu. Pia vile vile tunaona kuwa Ahmad ibn Abi al-Jawari Alikuwa akisali wakati mmoja, atusimulia Muhammad ibn Auf asema alimuona Ahmad ibn Abil Jawari akisali, na katika hii sala akisali baada ya sala ya Isha, anasali qiyamul layl yake au tahajjudi yake baada ya sala yake ya Isha, kisha anasoma suratul Fatiha. Hawa wengine nimewaeleza kwamba mtu amesoma suratul Fatiha kisha akasoma aya nyingine au sura nyingine, zikawa zinamsimamisha wakati anasoma kwa kile anazikariri mara nyingi na yale masomo mazingatio ambayo anayapata pale. Huyu Ahmad ibn Abil Jawari rahimahullahu ta'ala alianza kusoma suratul Fatiha, mwanzo wake alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akakomea hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akawa anaikariri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asema Muhammad ibn Auf kwamba mimi nikatoka, nimemwacha na namsikia ameanza kusali qiyamul layl yake, mimi nikatoka nikashika shughuli zangu, nikazunguka katika shughuli zangu mpaka alfajiri niliporudi, au karibu na alfajiri niliporudi, nikamkuta bado anakariri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe jiulize, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunulia upeo upi na kina kipi akaweza kupata mazingatio yepi ambayo aliyezingatia ikawa imemsimamisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuanzia baada ya sala ya Isha mpaka karibu na sala ya alfajiri, anasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kama vile vile tunamuona Amr ibn al-Qais rahimahullahu ta'ala asema alianza kusoma suratul Ghafir katika qiyamul layl yake au katika sala yake moja katika sala zake. Asema akafika aya wa andhirhum yawm al-azifa idh al-qulubu lada al-hanajiri kadhimin, kwamba wa andhirhum, na watahadharishe ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watahadharishe na siku yaum al-azifa, siku hii ambayo nyoyo zitakuwa zinatoka katika miili yao. Watahadharishe na siku kama hii, watahadharishe na tukio kama hili, tukio ambalo anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ma ra'aytu yaqinan ashbaha bishaki min al-maut, kwamba sijaona kitu ambacho ni yaqini kimefananishwa na shaka kama mauti. Kila mmoja wetu anafahamu kwa yaqini kwamba atakufa, lakini tunaamiliana na kifo kana kwamba ni shaka, kwamba hakitotokea, huenda kitokee, huenda kisitokee. Kwa hivyo anasema sijaona kitu ambacho ni yaqini kinafananishwa na shaka kama mauti. Subhanallah. Waandhirhum yawma al-azifa idh al-qulubu lada al-hanajiri kadhimin, kwamba watahadharishe na siku hii, siku ambayo unajaribu kurudisha nafsi au roho yako ndani ya nafsi lakini inaondoka. Watahadharishe na siku kama hii. Na siku kama hii huyu Amr ibn Qais ibn Abil Qais akisoma aya kama hii ikawa inamtia uoga na mazingatio, akawa ni mwenye kuikariri na kuikariri na kuikariri. Kwa hivyo tunaona mbinu ya tano, kila wakati mara nyingine husoma Qur-aani na ikakujia kwamba aya hii ikakugusa ama yani ikakushtua ama ukapata fahamu fulani, yatakana uikariri na uikariri na uikariri, kwa sababu hii ni mojawapo ya njia ambazo insha Allah taala itawewe kuweza kupata, kuweza kuizingatia ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunamuona Abbad ibn Hamza radhiyallahu anhu asema aliingia katika nyumba ya Asma radhiyallahu anha. Tumezungumzia wanaume wengi, na hapa tunamuona mwanamke ambaye na yeye alikuwa akisoma Qur-aani au akisali katika kisomo chake cha usiku, katika sala yake hii ya usiku, asema Abbad kwamba niliingia katika nyumba ya Asma radhiyallahu anha nikamkuta anasali, na katika hii sala akawa anasoma famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, kwamba na Mola wetu akatutunuku akatuhifadhi sisi kutokana na moto wa Jahannam. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum. Katika yale mazingatio ambayo ameyapata kutokana na aya hii, akawa anaikariri aya hii usiku kucha mpaka alfajiri. Subhanallah. Kwa hivyo tunaona jinsi au mojawapo ya mbinu au njia za kuweza kuizingatia hii Qur-aani ni kwamba tuweze kuikariri, na pengine ndiyo siri pia ya vile vile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni mojawapo ya ibada kuisoma Qur-aani kila mara kila mara, kwa sababu tutapata mazingatio, tutapata masomo katika kisomo chetu cha Qur-aani. Mbinu ya sita insha Allah Taala, miongoni mwa mbinu ambazo zitatuwezesha sisi kuizingatia, kuifahamu na kuielewa, au kuielewa, kuifahamu na kuizingatia hii Qur-aani, miongoni mwa hizi mbinu insha Allah Taala ni kule kuishi na hii Qur-aani, at-tafaulu bil-Qur'an au bil ayati al-Qur'aniyya. Na tafaul hii tunasema pengine ni ule muingiliano baina ya wewe na ile Qur-aani, kwamba wakati unakumbana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha kutokana na moto, uombe hifadhi kutokana na moto. Wakati unakumbana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia adhabu, ulete istighfar mfano. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia juu ya pepo, uombe Mwenyezi Mungu akujalie miongoni mwa waja wa peponi. Kinyume cha mimi na wewe kwamba tukikumbana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia pepo na naim au neema mbalimbali zinazopatikana katika pepo, tunajiona sisi insha Allah Taala tutakuwa tukineemeka na hizo. Na tukikumbana na aya zinazungumzia munafiqina na adhabu ya motoni, tunafikiria ni fulani na fulani na fulani. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, licha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimbashiria ni miongoni mwa waja wa peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba lao angekuwa nabii baada yake angekuwa ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Alikuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anauoga kiasi alikwenda kwa msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuuliza, je, Mtume Muhammad alinitaja mimi miongoni mwa munafiqin? Itakuwaje mimi na wewe leo tunafanya vitendo vya nifaq, vitendo vya kinafiki, lakini tukikumbana na aya za pepo tunajiona sisi ni waja wa peponi. Zikizungumzwa aya za motoni na watu wa motoni na sifa za watu wa motoni, tunajiona sio sisi bali ni fulani na fulani. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anaogopa kwamba yeye ametajwa miongoni mwa watu, miongoni mwa munafiqin. Mfano wa aya, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, kwamba waja wema miongoni mwa sifa zao wanayafanya ambayo wanayafanya, na licha ya kuyafanya wanayoyafanya wanaogopa kwamba huenda Mwenyezi Mungu asikubali au Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa kusuru, kwa udhaifu au kwa makosa ambayo wameyafanya. Itakuwaje mimi na wewe ambao tunamuasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lakini hatuoni uzito wowote katika yale ambayo tunayafanya? Kwa hivyo angalia mfano aya hii, walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao wanayafanya wanayoyafanya. Kufanya haya ambayo wanayafanya ni mtu amesali, ni mtu amefunga, ni mtu ametoa, ni mtu amekwenda hija, ni mtu amefanya yote ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini licha ya haya yote, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, nyoyo zao ziko na uoga, ziko na wasiwasi, wajilatun, wanauoga kwamba watakumbana na Mola wao. Na athari ya uoga huu, nyoyo zao ziko na uoga, zinawafanya nini? Ulaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mara nyingi aya hii ikisomwa haiangaliwi baada yake Mwenyezi Mungu anasema nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya aya hii, anasema ulaika, hawa ambao wana athari kama hii, hawa ambao wanauoga licha kuyafanya mengi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika yusari'una fil khairat, hawa hushindana, hufanya haraka haraka kufanya yale mema ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wamesali, ndio wamefunga, ndio wametoa, lakini wanauoga, na uoga huu kawafanya waongeze mengi mema. Sio kama mimi tukishasali na tukishafunga tunaona kama tuna nafasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yale mema machache ambayo tuliyafanya jana na juzi. Wal iyadhu billah. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Kwa hivyo miongoni mwa mbinu za kufaidika na hii Qur-aani insha Allah Ta'ala ni sisi kuweza kufaidika na hii Qur-aani ni kuweza kuishi na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kuishi na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tunakumbana na aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia moto, kwamba tunaamiliana, tuna mwingiliano na hii Qur-aani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hifadhi kutokana na ule moto. Mwenyezi Mungu anazungumzia pepo, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia istighfar, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Mfano haya tunayaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisoma suratu At-Tin, wat-tini waz-zaitun, akawa anatueleza mtu asikose kusoma ule mwisho wake kwamba aseme bala, kwamba mwisho wa aya, mwisho wa sura hii alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, awe atasema wa ana ala dhalika minashahidin, kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao wanashuhudia zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza wakati tunasoma suratu Al-Qiyama, la uqsimu biyawmi al-qiyama, mpaka ufike aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, useme bala, naam au ndio, kwamba mimi nashuhudia kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uweza wa kuhuisha, kuleta kupa yule maiti ule uhai. Kama vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kwamba wakati akisoma suratu wal Mursalat akafika katika aya fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, kwamba fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi watu wanazikubali hadithi zipi au maneno gani watu wanaamiliana nayo au wanayakubali, kwamba tuwe mtu atasema amanna billah. Kwa hivyo mbinu hii ni kwamba wakati unasoma hii Qur-aani uwe una mwingiliano na hii Qur-aani, uwe uko hai na yale ambayo unayasoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia pepo, simama omba Mwenyezi Mungu nijalie pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia moto, simama omba hifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na moto. Mwenyezi Mungu anazungumzia waja wema, simama omba Mwenyezi Mungu nijalie sifa za hawa waja wema. Anazungumzia waja waovu, simama omba Mwenyezi Mungu akuhifadhi na sifa za waja waovu. Hivi ndio utakuta una mwingiliano na hii Qur-aani na utapata mazingatio katika hii Qur-aani insha Allah Ta'ala. Kama vile vile tukiangalia mbinu ya saba insha Allah Ta'ala, miongoni mwa yale ambayo tunaweza mbinu ambazo zinaweza kutuwezesha sisi kufaidika na hii Qur-aani au tadabbur ya Qur-aani ni kuisoma hii Qur-aani bihudu, kwamba taratibu, asiwe mtu anaisoma hadhayan kama wanavyosema sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu anaisoma haraka haraka hata zile herufi zenyewe hazipi haki yake, kwamba inasoma ili tuweze kuielewa, kuifahamu, na baada ya hapo tutapata mazingatio insha Allah Taala. Na tumesema na mtu awe atatafaal, atakuwa na mwingiliano na hii Qur-aani na nafsi yake iko hadhir, kwamba imehudhuria wakati anaisoma hii Qur-aani, anaisikiliza Yale maneno ambayo anayasoma, anayasikia, anayasikiliza, anayafikiria, na yani fikra zake zote ziko pale katika kile ambacho anakisoma, na nafsi yake inaamiliana au moyo wake unaamiliana na yale ambayo anayasoma. Haya yanaturejesha pia katika kauli ya Abdullah bin Mas'ud ambayo tumeisema mara kwa mara kwamba ukiisoma hii Qur-aani uwe umeweka nia, chochote ambacho utakumbana nacho katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala utatekeleza, utatii, na makatazo pia utayatii, utajiweka mbali na yale ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaisoma kwa taratibu, polepole, sio haraka haraka, unaisoma. Kwa njia nyingine tunaweza kusema si muhimu kuimaliza Qur-aani, muhimu ni kuielewa, kuifahamu na kuizingatia Qur-aani. Usiwe lengo lako ni kwamba niwe na khitma moja, khitma mbili, khitma tatu, au kila siku tatu mimi na khitma moja, kila siku 10 na khitma moja, kila siku 7. La, bora zaidi ni vizuri, lakini bora zaidi iwe utaizingatia hii Qur-aani. Na maulama rahimahumullahu ta'ala wanatueleza kwamba kisa maarufu ambacho kinasemekana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposoma Suratul Baqara, wengine wanafikiria kwamba ni alisoma au alihifadhi Suratul Baqara. La, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni hafidhul Qur'an. Kinachokusudiwa ni kwamba alipoisoma na kuifahamu na kuizingatia Suratul Baqara, kwamba ndio akachinja, kwamba kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio fahamu kwamba alihifadhi Suratul Baqara, alikuwa ni hafidhul Qur'an. Kwa hivyo bora zaidi ni mazingatio ambayo yanapatikana kwa mtu kuisoma hii Qur'an. Miongoni mwa mambo ambayo au mbinu ambazo zinaweza zitatuwezesha sisi insha Allah Taala kuizingatia hii Qur'ani ni ile ambayo tunaweza kusema ni al-ittila'u ala ma warada fi tafsir, kwamba ukisoma aya uangalie tafsiri yake, sio kwa lugha ya Kiswahili kwamba katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kadhaa, la, kwamba hii aya maana tafsiri, tunazungumzia tafsiri, mfano ni kama anavyo jifakhiri turjumanu al-Quran na Abdullah bin Mas'ud miongoni mwa masahaba ridwanullahi alayhim wakisema kwamba hakuna aya katika Qur-aani isipokuwa najua maana yake, najua ilishuka wakati gani, ilishuka kwa nini, na najua maana yake. Kwa hivyo kwamba anajua maana na anajua sababu an-nuzul. Na hivi hivi na sisi tuweze kuangalia kwamba ujue tafsiri ya Qur-aani au tafsiri ya aya hii, aya maana yake ni nini, na iliteremka kwa nini, na iliteremka wakati gani. Na hapo utaweza kupata mazingatio mengi, kwa sababu kuna kuteremka kwa aya na sababu iliteremka kwayo, kwamba itakunufaisha wewe kwa faida mbalimbali au maana mbalimbali, kama vile vile kuielewa ile aya itakupa mwelekeo au itakupa fahamu pana zaidi insha Allah Taala. Kwa hivyo tuweze kurejea katika vitabu vya tafsir, tusitosheke na tafsiri ya yani au tafsiri ya maana peke yake, bali tafsiri ambayo tunakusudia kwamba kitu vitabu vya tafsiri ambavyo vitakueleza wewe maana ya hii iliteremka kwa nini, iliteremka wakati gani, na ahkamu ambazo zinapatikana katika ile aya. Mbinu ya tisa insha Allah Taala, au mbinu ya nane ni au mbinu ya tisa insha Allah Taala ni kuweza kuelewa lugha ya Kiarabu. Tumesema hapo awali hatufahamu lugha ya Kiarabu, lakini tukitaka kuifahamu Qur-aani ni lazima tuelewe lugha ya Qur-aani, lugha ya Kiarabu. Tukitaka kuifahamu bora zaidi au kwa njia iliyo bora zaidi ni tufahamu lugha ya Qur-aani, kwa sababu tafsiri yangu mimi au tafsiri ya mtu mwingine kwa maana hii au kwa maana nyingine haitatupa utajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia hii Qur-aani kwa lugha ya Kiarabu ambayo ni tajiri kuliko lugha zote ulimwenguni. Na ni kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakimu, Anajua kwa nini aliteremsha hii Qur-aani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo mbinu katika mbinu za kuifahamu hii Qur-aani ni tuweze kufahamu lugha ya Qur-aani insha Allah Taala, kwa sababu hatutaweza kuipata maana yake kwa kina, kwa uzuri, ila sisi tukiweza kuifahamu lugha ya Qur-aani. Na kila ukifahamu lugha ya Kiarabu itakuwa ni bora zaidi, ama utafahamu zaidi ya maana ya Qur-aani kuliko yule ambaye anaifahamu maarifa sathia, maarifa ya juu juu peke yake. Mbinu ya 10 insha Allah Taala, miongoni mwa mbinu ambazo zitatuwezesha sisi kufahamu, kuelewa na kuizingatia hii Qur-aani ni tuweze kuangalia au kujiuliza ile tarabut, ule uhusiano baina ya aya hii na aya hii na aya nyingine. Mfano, wakati unaangalia aya moja, kuna tafsiri ambayo inakemewa na tafsiri ambayo ndio inafaa. Tafsiri ambayo inaitwa maudhi'i na tafsir maudhu'i. Tafsir maudhu'i ni kwamba unaangalia maudhui kamili, mwanzo wa aya, mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, inazungumzia maudhui fulani, kwa hivyo unapata ile picha kamili. Ama tafsir maudhui ni kwamba unakuja katika nukta fulani katika aya, neno fulani katika aya, unaifasiri, unalifasiri lile neno peke yake au kipande cha aya peke yake, kisha inapotosha ile maana. Kwa hivyo mojawapo ya mbinu za kuifahamu na kuielewa na kuizingatia hii Qur-aani ni uweze kuangalia kabla ya ile aya ambayo unaiangalia na baada yake uweze kupata ile sura kamili. Kama vile vile kuna sayansi ya kuangalia uhusiano baina ya sura na sura nyingine. Mfano mfupi insha Allah Taala, ukiangalia Suratul Asr. Suratul Asr, lengo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au somo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ni sala la wakati. Sala la wakati kwamba wal asr innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote bila istithna, wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wamemwamini na wakatenda mema na wakahusiana kusubiri na wakahusiana katika ile haki. Sasa ukiangalia hasara hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia sura ipi na baada yake amezungumzia sura ipi? Kabla ya sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, uhusiano kwamba hapa innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wote katika hasara. Alhaakumut takathur, kwamba kumewashughulisheni nyinyi kutaka wingi wa mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkazikwa, kwamba nyinyi bado mwazunguka tu rat race, mwakimbizana huku siku na mchana, mali mali tu. Kisha upande wa pili au baada ya suratul Asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailun likulli humazatin lumaza. Upande wa juu au kabla ya suratul Asr, ambao wameangamia kwamba miili yao, viungo vyao viko mbioni kupapia, yani wingi wa mali au kutaka wingi wa mali. Kisha baada ya hii suratul Asr, innal insana lafi khusr, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hasaidul alsun, kwamba chumo la ndimi zetu, wailun likulli humazatin lumaza, ole wao wale ambao ndimi zao ni wenye kusengenya, kusingizia na kadhalika. Subhanallah, unapata picha tofauti kwamba sura hizi tatu ukizileta pamoja unapata tafsiri tofauti. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara, kwamba viungo vyote au mwanadamu wakati wake wote anaotumia kutaka wingi wa ulimwengu na ulimi wake, kwamba anapoteza ule wakati wake katika haya, innal insana lafi khusr. Kwa hivyo hivi ndio nasema kwamba mtu aangalie Aya hii kabla yake na aya hii baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini, uweze kuzingatia haya, utapata kuweza kupata fahamu ya kina insha Allah Ta'ala. Kama vile vile wakati unazingatia mfano aya kabla na aya baada, uweze kujiuliza, kizungu tunasema construction, yani muundo wa zile aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno hili, kwa nini atumie neno hili na kwa nini asitumie neno lingine? Unapata siri kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia neno fulani na hakutumia neno lingine tofauti. Na mifano ni mingi tunaweza kupata, lakini pengine kwa sababu ya wakati nitoe mfano mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia mfano kwamba ametujalia jua na jua hili na mwezi, kwamba sote tunapata nuru, lakini nuru ambayo inapatikana kutokana na jua ni nuru ambayo inapatikana nuru na joto, na nuru ambayo inatokana na mwezi ni nuru ambayo inakuja na baridi ama haina joto. Na haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia kwa jinsi hivi hivi, kwamba zote ni nuru ambazo zinapatikana kutoka kwa jua, kutoka na mwezi, lakini nuru ya jua ameizungumzia nuru ambayo inakuja na joto. Hivi unaweza sio kufahamu tu, bali pengine kwa lugha ya Kizungu nasema you appreciate, kwamba unafahamu zaidi na unaelewa zaidi, na inakupa wewe uthibitisho ama kupata thabati ya imani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile mbinu insha Allah Ta'ala zinaweza kutusaidia. Tumesema ni kwamba uweze kuangalia tarabut baina ya aya na aya, au baina ya sura na sura, na ile tarabut au yale ule muundo wa ile aya ya Mwenyezi Mungu, au pengine tuseme sentensi ama ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini atumie neno hili au neno lile, au kwa nini aiseme kwa njia fulani, kwamba inatuwezesha sisi kuweza kuzingatia. Kwa hivyo tunarudi nyuma pia vile vile kwamba jambo la kuisoma kwa taratibu bila ya haraka haraka ndio itatuwezesha sisi kuweza kuzingatia ile sentensi au ile aya, kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na neno hili, au kwa nini aya hii muundo wake ni hivi, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia vingine. Pia vile vile wakati mtu anaisoma hii Qur-aani awe atajiuliza maswali, na miongoni maswali anaweza kujiuliza ni kwa nini imeanza aya hii hivi au imeishia hivi, kama tulivyotanguliza katika hizo mbinu ambazo zimetangulia insha Allah Taala. Mbinu ya mwisho insha Allah Taala katika zile mbinu ambazo zitatuwezesha au miongoni mwa zile mbinu ambazo zitatuwezesha sisi kuzingatia hii Qur-aani insha Allah Taala ni muumini aweze kujipima kama alivyokuwa akisema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jipimeni, wekeni katika mizani kabla hamjawekwa katika mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tujiweke katika mizani ya Qur-aani, sifa za waja wema na sifa za waja waovu. Wallahi, tukijaribu kufanya hivi tutajikuta tuna sifa nyingi za waja waovu, wale ambao Mwenyezi Mungu amewakaripia, wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani, wale Mwenyezi Mungu amewakasirikia, na sifa mbaya mbaya kama hizi tutajikuta tuko na sifa kama hizi. Je, hatuoni mfano mfupi tu wa sahaba radhiyallahu anhu aliyemueleza Bilal kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke mweusi? Akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu bado una sifa za kijahili, sifa za wakati wa upotevu. Na mimi na wewe kuna mengi ambayo tunaweza kuelezwa kwamba innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye uko na ujahil bado ndani yake, una sifa za watu waovu, una sifa za munafiqin, una sifa za za makafiri, una sifa za wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia. Kwa hivyo mbinu hii ni wewe uweze kujipima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sifa mbalimbali za waja wema. Je, mimi nina sifa kama hizi za waja wema? Unajipima na hizi sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia waja wema. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, na hivi ndio tuweze kuzingatia tu kwamba laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, kwamba ametuteremshia sisi kitabu kina mawaidha, kina masomo mbalimbali kwa wale ambao ni wenye kuzingatia au kutumia akili zao. Miongoni mwa zile sifa za waja wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Sifa ya waja wema wasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni wachache, au kwamba usiku wao ni wachache ambao kwamba watalala usiku kucha, watasimama usiku, watasali. Sasa sifa ya waja wema kama hawa, je, mimi nina sifa ya waja wema kama hawa? Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wabil ashari hum yastaghfirun, huo wakati wa sahar, wakati wa sahur, wakati wa qiyamul layl, kwamba walikuwa wameketi wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Je, sifa kama hizi mimi na wewe tuko nazo? Au akizungumza wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, na wale ambao ni wahitaji na wenye kuomba walikuwa na haki katika mali yao, kwamba wao wakiona hawa wana haki katika hizi mali. Je, sifa kama hizi tuko nazo? Kusimama usiku, kuomba msamaha usiku na kutoa kwa wingi. Subhanallah. Kwa hivyo jinsi ya sisi kutadabbar, kuizingatia hii Qur-aani, pia ni tuweze kujiweka, yani Qur-aani ituhukumu sifa za waja wema, sifa za watu waovu na kadhalika, tuone tuko wapi. Mara nyingine huenda tukajihisabu au tukajipima na Qur-aani tukajiona tuko mbali. Na hivi ndio tunaelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa wakati unaangalia neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angalia yule ambaye yuko chini yako, ndio utaweza kushukuru zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Na wakati unawaangalia wale ambao ni bora, yani ni muuminin, ni wachaji Mungu, unaangalia wale ambao wako juu yako kwamba mashallah wanasimama usiku, wanatoa, wanafanya. Sasa unajipima wewe na wale waja wema. Ukijipima na wale ambao hawasali utajiona wewe hakuna kama wewe. Ukijipima na wale ambao hawatoi au anakula riba au anafanya, utajiona hakuna kama wewe, ilhali huenda unadhania umesimama, kumbe wewe mwenyewe umeanguka. Waliyadhu billah. Mara nyingi sisi hujipima na watu waovu ndio tukajiona sisi ni watu wema, lakini tukijipima, na ndio kwa sababu hii Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuna kielelezo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujipimi na Abu Jahal, tukijipima na Abu Jahal hakuna kama sisi, lakini tujipime na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutajiona kusuru ambayo tuko nayo, udhaifu ambao tuko nao, na tutajirekebisha insha Allah taala. Muislamu anafaa awe, nikimalizia kwa kauli ya Abdullah bin Mas'ud ambaye anasema yeyote ambaye siku zake mbili zimefanana basi yeye amehasirika, yuko katika hasara. Mtu ambaye siku zake mbili zimefanana basi amehasirika, kwamba yatakikana jana ama leo iwe bora kuliko jana na kesho iwe bora kuliko leo insha Allah taala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanaisoma hii Qur-aani na wakaielewa na wakaizingatia na wakatekeleza yale ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Qur-aani. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jazakallahu khairan jazaa ustadh. Kabla hujaondoka, kulikuwa kuna masuala, watu walikuwa na masuala taandika hapa na kupata kaona kwa fupi ni kwamba kabisa Tadabbur, kuzingatia Qur-aani, kutaamala na Qur-aani, ni ufupi ni kwamba tunatakiwa tufahamu maana za aya za Qur-aani, tuzifahamu zile maana ambazo zimesemwa katika ile Qur-aani. Nini Allah anatuambia? Maanake tunahitaji tupoteze wakati, tunasema badala ya kupoteza wakati katika mambo ya maajabu ya dunia, wakati wetu tuutumie katika kuhakikisha kwamba tunafahamu Qur-aani, nini Allah anatuambia. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu, tuwe na kupata wakati wa kuhakikisha kwamba tunasoma tafsiri za Qur-aani. Au wewe kama hujui lugha ya Kiarabu, tafsiri za lugha yako Kiswahili, ya Kiingereza, chukua wakati, fungua vitabu vya tafsiri, soma uelewe nini Allah anachokuambia wewe, kwa sababu hivi sasa kwa ajili yangu mimi na wewe, sio kwa mtu mwingine yote. Vile vile ni katika kuangalia hiyo moja ni jambo la kupelekea sisi kutusaidia kuweza kufikiria Qur-aan, kwa sababu ni kwamba hivi hakuna uwezo wa mtu kuzingatia Qur-aani ikiwa yule mtu haijui maana ya Qur-aani. Yaani kuisoma kihivi hujui maana yake, huwezi kuzingatia kitu chochote kile, huwezi kukizingatia mpaka ukakielewa. Na hii ina maana kwamba Qur-aani haiwezi kutunufaisha sisi au mtu hawezi akanufaika na Qur-aani bila kufahamu maana yake. Kwa maana nyingine, kuzingatia Qur-aani kama alivyosema nani Sheikh Ibn Uthaymeen, kuzingatia Qur-aani ni fardhu. Kwa sababu gani? Kutekeleza mambo kwa kutumia Qur-aani hii ina maana kwamba haitimii utekelezaji isipokuwa kwa kuzingatia Qur-aani, lakini kilichokuwa hakitimii wajibu kwayo isipokuwa kwamba kiweze kitu ni wajibu. Kwa hivyo kuizingatia Qur-aani ni fardhu, kwa sababu tunatakiwa sisi tutekeleze amali zetu kulingana na Qur-aani. Kwa hivyo tujitahidi tuweze kufahamu kitu kama hicho. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kama tulivyomsikia ustadhi akitaja mfano yake, ni kwamba aya haziko aya maalum, wala sio kama aya moja au mbili au aya 10 au sura maalum. Qur-aani yote, aya zake zote zinatakiwa zizingatiwe, kwa sababu Allah hajasema aya fulani au aya 10, ni aya zake, liyadabbaru ayatihi, aya zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya zote hizi zinatakiwa sisi tuzingatie. Kwa hivyo utakuta kumesisitizwa, mwanadamu amesisitizwa kuzingatia Qur-aani na sio kuisoma tu peke yake, kwamba unasoma tu, yaani kama nilivyosema sasa ni kwamba isiwe hamu yetu, maanake isiwe lengo letu kubwa kumaliza nini saafu, bali iwe lengo kubwa ni kuelewa kile, kuzingatia. Yaani kama ukishazingatia Qur-aani, faida ya kuizingatia Qur-aani ni kupelekea sisi tujiweze kujiweka pale kwa kujipima, kujitizama, kujihesabu nafsi yetu wenyewe, kujitizama wewe uko wapi, wewe mwenyewe unataka ujitizame, ujihesabu mwenyewe, ujihukumu mwenyewe kwa maana nyingine. Kwa hivyo utakuta mambo mengi ambayo yamezungumzwa kwa jazakallahu khair, ambayo tunatakiwa tuelewe katika maisha. Kuishi na Qur-aani, kuishi naye Qur-aani, isiyo kwamba Qur-aani maanake nini nasema tunasoma Qur-aani, lakini sasa athari yoyote ya Qur-aani katika tabia zetu, akhlaki zetu, wala katika amali zetu, wala muamala yetu. Kwa hivyo maanake kama kwamba tumesoma kitu lakini kile kitu hakija tuathiri katika maisha yetu. Kwa hivyo itakuwa bado tumekosa ile tadabbur Qur-an, kwa sababu mwenye kuzingatia, mwenye kutaamul na Qur-an atapata athari katika maisha yake, itakuwa ina mguso kwa namna fulani au namna nyingine. Maanake unapotaamul na kitu, unapofikia akilini kufikiria, sio lengo kwamba ukitia vile kile ndio inakwisha, bali ikubadilishe, ikuelekeze kule ambako wewe unatakiwa uwepo kama ni muumini wa hii Qur-aani. Na mengine ambayo ameyasema ustadhi wetu jazakallahu khair. Kwa hivyo sasa hivi sitaki kuchukua muda mkubwa, nitamwachia ustadhi ajibu masuala ambayo Yamekuja kwa baadhi ya ndugu zetu hapa, karibu sana na unaona sababu naona maswala ndio kwenye chat.
Ustadh Faisal, naona kuna swali moja hapa.
Naam, hilo swali.
Taib, anauliza mmoja kwamba Ramadhani alikuwa anaweza kuisoma Qur-aani mara nyingi, mashallah, khitma kadhaa, lakini kwa sasa anapata uzito, usingizi, mara anajipata yuko na shughuli hii au nyingine. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema kwamba ukiona una uzito wa kufanya mema, basi ujue, kama anavyotueleza Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwamba basi ujue kwamba wewe ni mtu ambaye kama umetiwa silisili na maasiya, yani yale maasiya ndio yanakuzuia wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nasaha yangu ya kwanza ni mtu amuogope au awe na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza. Jambo la pili, aweze kujirekebisha, aangalie kama kuna maasi ambayo anayafanya, maasi haya ndiyo yanamzuia yeye kuyafanya au kuyafanya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama kikombe au glasi, ikiwa imejaa maasi hauwezi kuijaza taa, lazima umwaye maasi ndio uweze kuingiza ile taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi hivi ndio maisha yetu pia vile vile, hauwezi wewe kumtii Mwenyezi Mungu kama umejaza maasi, lazima uondoe yale maasi ndio Mwenyezi Mungu akuwafikishe katika ile taa. Jambo la tatu insha Allah Taala ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia na kunyenyekea kwake, kumuomba msamaha na kumuomba tawfiq akuwafikishe katika yale ambayo ungependa kuyafikia, ile ridha yake. Na la mwisho katika haya insha Allah Taala ni kuweka taratibu ambayo itakuwezesha wewe kufikia lengo lako, kwamba umeweka huu ni wakati wa kusoma Qur-aani, wakati ambao una nishati, sio faidha faraghta fansab, wakati ushafanya shughuli zako zote, umejichosha, umechoka kabisa, ndio unaelekea Qur-aani. Qur-aani inatakana uipe uzito. Tumesema lengo mbinu katika mbinu za kuifahamu na kuielewa na kuizingatia Qur-aani ni kwamba uipe uzito. Kwa hivyo kama ulivyoyapa mambo mengine uzito, na Qur-aani pia uipe uzito, uiwekee wakati wake ambao insha Allah Taala utaisoma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote.
Jazakallahu khair ustaz. Je, kuna swala? Kama kuna swala jingine, kama tumpe ruksa ustadhi wetu. Ala ayatu hal, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi leo hii na jazakallahu khair aljaza, na hatuna cha kukulipa isipokuwa tunakutakia kila la khairi, na kama tulivyokutana hapa, Allah tunamuomba tukutanishe fi jannati naim. Wa jazakumullahu khair nyote mliohudhuria, shukran jaziran. Tunarejea kwa ustadh na kwamba shukran jaziran, na tunakushukuru sana kuwa nasi usiku huu na kuacha na ulioacha kwa kuwa kutuitikia wito wetu. Jazakallahu khairan jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.